The government of Kenya is trying to live beyond its means.
This country is greater than you. If you are not able to lead, please step aside. We cannot have teachers without salary for September.
Ndio mwito wa wanasiasa wa upinzani wanaoilaumu serikali ya Uhuru Kenyatta kwa kudorora kwa uchumi, wakiendelea na shinikizo lao kutaka serikali kuelezea kinaga ubaga jinsi mabilioni ya fedha kutoka kwa Eurobond yalivyotumika.
Tell Kenyans the truth. Not taking money, borrowing money all over the place.
The Vision 2030 was based on a stretched out program to implement certain infrastructure projects. But what this government is trying to do, I don't know why, but they are trying to rush and take up too many projects at the same time within a very short time. And they expect the economy to be stable. It will not be. So they must suspend some of their grandiose projects.
Lakini licha ya lawama zote hizi, Rais Uhuru Kenyatta bado anashikilia msimamo wake na kupuuza semi za upinzani.
Hata watu wakipiga makelele mingi, Kenya tuko sawa na Kenya haina shida na tunaendelea mbele. Hiyo nataka niwahakikishie, there is no reason to be concerned. Ni wengine ambao hawana maneno mengine ya kufanya isipokuwa kuongea, na uhuru wa kuongea huko, wacha waseme, yeah?
Upande wa upinzani unasisitiza kuwa unataka maelezo kamili kuhusu jinsi mabilioni haya ya pesa yalitumika, wakidai kuwa hakuna ushahidi wa miradi yoyote ambayo imegharimu kiwango hicho cha fedha. Esther Kahumbi, Nipashe Wikendi.